Mwanamuziki nguli kutoka Nigeria, Tiwa Savage, ameibua mjadala mkubwa katika ulimwengu wa muziki wa Afrika baada ya kupinga dhana ya Big 3 inayotajwa mara kwa mara kumaanisha kwamba muziki wa Afrika unasimama kwa majina matatu pekee. Akizungumza kwenye mahojiano na kipindi cha Breakfast Club cha Power 105 nchini Marekani, Tiwa alifafanua kuwa hakuwa na lengo la kuwakejeli wakali wanaonekana kuunda hiyo Big 3, bali alitaka kuonesha kuwa Afrika ni bara kubwa mno kupunguzwa hadhi ya muziki wake hadi majina matatu pekee. Si kwamba na wabeza wao, bali ninapinga madai hayo Big 3 kwa sababu Afrika ni bara kubwa na kila mara tunapunguza muziki wake hadi kwa hao watatu pekee, ili hali tuna wasanii kama Diamond, Flavour, Yemi Alade, Tems, Rema, Asake na wengine wengi, alisema Tiwa Savage. Kauli hiyo imezua gumzo kubwa na mara moja ikamuweka Diamond Platnumz wa Tanzania kwenye mjadala huo kama mwakilishi mkuu wa muziki wa Afrika Mashariki. Tukizungumzia jina la Diamond Platnumz, tunazungumzia mwakilishi bora wa muziki wa Bongo Flava na wa Afrika Mashariki kiujumla, akiwa na mafanikio makubwa kimataifa na kutangaza muziki wa ukanda huu kupitia nyimbo zake zilizovuka mipaka. Diamond ameandika historia kupitia nyimbo na kolabo kubwa na wasanii wa kimataifa akiwemo Ne-Yo kwenye wimbo wa Marry You, Rick Ross kwenye Waka na Ciara ambaye amemshirikisha kwenye wimbo wa Low. Aidha, amewahi kushirikiana na mastaa wa Afrika Magharibi kama Davido, Burna Boy, jambo linaloonyesha jinsi anavyounganisha muziki wa Afrika na dunia. Mbali na kolabo hizo, Diamond amekuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kushinda na kuteuliwa mara kadhaa kwenye tuzo kubwa za kimataifa kama BET Awards na MTV Europe Music Awards EMA, ambapo amewahi kushinda kipengele cha Best African Act. Pia amewahi kushinda tuzo za Hip Hop Music Awards na kupewa heshima kwenye hafla kubwa barani Afrika na duniani. Diamond pia amepata nafasi ya kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa kama Afro Nation, One Africa Music Fest, Summer Jam nchini Ujerumani na matamasha mengine barani Ulaya, Marekani na Asia. Hii ni rekodi ambayo wasanii wachache sana wa Afrika Mashariki wamewahi kufikia. Kupitia lebo yake ya WCB Wasafi, Diamond ameendeleza kukuza vipaji vipya na kusukuma muziki wa Afrika Mashariki kuvuka mipaka zaidi. Uwepo wake kimataifa umefanya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kuwa sehemu muhimu ya ramani ya muziki wa Afrika. Kauli ya Tiwa Savage imeweka wazi kuwa muziki wa Afrika hauwezi kufupishwa kwa dhana ya Big 3 pekee. Kuna wasanii wengi kutoka kila pembe ya bara hili wanaopeperusha vyema bendera ya Afrika kimataifa, na kati ya majina hayo Diamond Platnumz anabaki kuwa mfano hai wa jinsi muziki wa Afrika Mashariki unavyoweza kusikika na kushindana duniani.